Sahau. Ni kweli binadamu ameumbiwa kusahau, lakini mchango wa Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club, wana Simba hatuwezi kusahau. Na kwa mantiki hiyo basi tumelazimika kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hili pia liwe moja ya tukio letu, kwa maana ya kuja hapa alikolala, kuja hapa kwenye makaburi, kuja hapa kwenye kaburi lake kumwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi huko chini alipo, lakini akaya akitambua tu kwamba sisi wana Simba bado tunamuenzi, tunaukumbuka na kuutambua mchango wake, na huo ni utamaduni wetu wana Simba kwa viongozi wetu ambao wamepita na kufanya mazuri na makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Tunawashukuru wale wote ambao tumeambatana nao kuja kwenye zoezi hili, na naamini tunakwenda kufungua msimu vizuri safari hii, kwa kuwa bado tunaishi kwenye misingi ile inayotakiwa ya Simba Sports Club. Mema mazuri Hans Poppe ndio ambayo tunabeba. Tumekumbushana hapa, hakuwa muoga, hakuwa muongo muongo. Yote hayo tunayachukua, tunakwenda nayo msimu huu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Tunaombea dua familia ya Zakaria Hans Poppe waendelee kuwa wavumilivu. Tunafahamu pigo hili ni kubwa zaidi kwao, lakini ndio kazi ya Mola, haina makosa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Alituongoza na kipindi cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtwaa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, ni sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote pamoja na wanachama pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia inaikabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Simba Sports Club. Kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa viongozi wetu, mjumbe wa bodi, msemaji wetu, viongozi wote wa matawi, wanasimba wenzangu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa, mara baada ya kujitambulisha, mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika eneo hili. Naamini Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu ambazo tutaziomba muda si mrefu na atatufungulia njia, kwa sababu tunajua uwezo au jitihada alizozifanya marehemu Zakaria Hans Poppe katika kuipigania Simba yetu. Kwa hiyo karibuni sana, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nirudishe utaratibu kwa viongozi wangu wakuu kwa ajili ya kuendelea na ratiba hii. Karibuni sana.
Na mapenzi ya Simba yetu, manake ni wote wana michezo. Kwa hiyo mwenzetu aliyelala mahali hapa, yawezekana alitamani siku ya leo angekuwa hai kwenye Simba Day hii ambayo tunaenda ikiwa na mabadiliko makubwa sana. Alitamani angeshuhudia, lakini leo amelala mauti. Tunajua mwili wake ndio uliolala, lakini nafsi yake bado tunaishi nayo. Kwa hiyo hata mahali hapa tulipofika, tunaamini kabisa huko aliko leo ana furaha kubwa sana. Anajua kuelekea Simba Day ya tarehe 10 mwezi wa 9, wana Simba kutoka Dar es Salaam na mahali popote kuzunguka mji wa Iringa wameweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo tuweze kumuombea, tuweze kuyaishi yale ambayo aliyaishi yeye katika kuipambania Simba yetu. Manake hii ndio furaha yetu sisi wote wana michezo. Kwa hiyo nipende kuomba dua tukishirikiana na madhehebu wengine kimya kimya, kila mtu kwa imani yake, tuweze kumweka mahali pema ndugu yetu Hans Poppe. Ee Mungu Baba wa mbinguni, ninazidi kukushukuru kwa ajili ya maisha ya mwanaharakati huyu katika kuipambania Simba yetu. Akiwa enzi za uhai wake ameipigania vilivyo, na kila mmoja ameweza kuwa shuhuda wa yale aliyoyafanya. Na hivi leo tumekuja mahali hapa, tunaendelea kuuishi upendo wake.
Tunaendelea kuyaishi yale ambayo aliyaishi yeye, tunaendelea kuyakumbuka, na ndio maana tumefika mahali hapa ili kusudi dua zetu tukienda kuielekea wiki ya Simba Day na michuano ya ligi kwenda kufunguliwa. Huko aliko yeye mwenyewe tunajua yuko pembezoni mwa malaika Ibrahimu, aweze kutufikishia dua zetu hizi kwamba huu mwaka ukawe ni mwaka wa furaha zaidi na zaidi kwa wanasimba wote. Tumekwenda kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo, tumekwenda kufungwa mara 5 mfululizo na watani zetu. Tunajua ye mwenyewe hiki kitu enzi za uhai wake hakuweza kukifurahia. Kwa hiyo leo tunakuja kuziwasilisha dua zetu mahali hapa. Tunaamini malaika wa Mungu ambao wanazidi kuisimamia kaburi hili watazichukua dua hizi na kuzipeleka penye kiti kile cha enzi ambako tunaamini baba yetu Zakaria ameketi mahali pembeni pale akiendelea kuenzi maisha ya wanasimba na wazidi kutuombea sisi. Tunaamini kabisa Mungu pokea maombi yetu kupitia baba yetu Zakaria Hans Poppe alivyokuwa akiipambania Simba akifurahia ushindi. Nasi leo tuko mahali hapa tunazidi kuomba huu mwaka ukaweze kuwa ni wa furaha. Tunaamini kabisa marehemu waliolala wamelala kimwili, lakini kihai wako mbinguni, wanaendelea kutuombea, wamekwenda kutuandalia makao yetu. Sasa Mungu, kwa uwezo wako tunaamini kabisa ukazidi kutuombea wana Simba Tanzania pote na duniani pote, wanapokwenda kuifurahia Simba tunafurahi nao pamoja. Nimeomba yote haya na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Wana Simba kwa upendo, kwa mapenzi, karibuni sana hapa makaburi ya Makanyagio Don Bosco yaliyopo katika kata ya Mkwawa. Ninayeongea ndugu yenu mwanasimba mwenzenu, naitwa Yakubu George Chengula, ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, nimefurahi kwanza kwa wanasimba kuweza kufika katika hili tukio muhimu, kupata faraja sana. Lakini pia hongereni wenzetu mliosafiri umbali mrefu. Najua siku chache tutaungana kwa ajili ya Simba Day. Basi ngoja tumkaribishe kwanza. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, awali ya yote